Kufuatia kuwepo malalamiko ya kila mara kutoka kwa wananchi wa kata ya Bulyanhulu na Bugarama kuhusu huduma za afya zinazotolewa kwenye kituo cha afya cha Bugarama, mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi amewataka viongozi wa kituo hicho kukaa na wananchi na kuangalia tatizo linatokea wapi ili waweze kutatua na kushughulikia malalamiko ya wananchi. Hatua ya mbunge Iddi imekuja ni baada ya kutembelea kituo cha afya cha Bugarama ambapo lengo lake lilikuwa ni kusalimia wagonjwa pamoja na kukagua miundombinu kwenye kituo hicho. Ndipo alipokutana na madai ya mwananchi anayetambulika kwa jina la Shinje Edwardi ambaye amelalamika mke wake kutokupewa kadi ya kliniki ya mama mjamzito hadi pale atakapotoa kiasi cha shilingi 10,000.
Imeisha. Ila mke wangu alipokuja kujifungua hapa, amejifungua vizuri. Ile kadi ile siku ile Alhamisi anakuja hapa, akaja akaambiwa kwamba kadi ni shilingi 10,000. Ukamwambia mume wako shilingi 10,000 tukupe nini? Kadi. Mimi nikawa niko kazini. Ile jioni niliporudi akaniambia, mume wangu, tumeambiwa kadi ni shilingi 10,000. Bila kadi hatupati. Kwa hiyo imekuwa kuwaje? Tumeandikwa nini? Madaftari. Hata hivi kadi ndio hili hapa nini? Daftari.
Kutokana na maelezo aliyetoa huyu mwananchi, kwa ninavyojua kadi waga haziuzwi, zinagaiwa bure na zimeandikwa kwamba kadi haiuzwi, lakini labda kwa ufafanuzi zaidi kikao labda na uongozi, nahisi majibu sahihi yanaweza yaka.
Naye mwenyekiti wa CCM kata Bulyanhulu Patrick Joseph amesema wamefuatilia tatizo la kutozwa kwa fedha hiyo, huku mbunge wa Msalala Iddi Kassim Iddi akishauri namna bora ya kutatua matatizo ambayo yameendelea kujitokeza kwenye kituo hicho cha afya.
Swala la kadi nimelipata nadhani kwako. Siku ile mimi nilimaliza swala lako tu.
Elilisha ila wingi wa damu.
Niliwasiliana na daktari hapa, tukazungumza, tukaliweka vizuri. Lakini swala hili la kadi kwa kweli halijanifurahisha kwa sababu kadi ya kliniki ni ya bure.
Ni bure kabisa, lakini wanaambia 10,000
Lakini swala la 10,000 kliniki ya kwanza wangetoa ufafanuzi, na nilimuomba in charge kwamba hata kama ni gharama hizo basi at least ziandikwe.
ziandikwe.
Ambacho wao wanahisi wanatendewa kwenye eneo. Sasa kazi yetu sasa kama viongozi ni kutafuta mwarobaini kwa njia ambayo tunaweza kutatua migogoro hii na sio kuweka mashindano mbele kuona nani kazungumza kweli ama nani amezungumza uongo. Kwa hiyo niombe sana, niombe serikali, lakini pia niombe watumishi wa hapa na inchaji wa kituo cha Bugarama. Hebu kaeni na wananchi na viongozi, muone, mtafute mwarobaini sahihi wa mahusiano, mwarobaini sahihi wa kutengeneza vitu ambavyo vinaweza kusaidia wananchi. Wananchi wanaumia. Sasa huyu leo amekaa hapa, umemuona anaendesha bodaboda, hali yake ni mbaya. Kwa hiyo niwaombe sana, lakini rai kwa viongozi wa kata, hebu simamieni. Wanapokuja viongozi zungumzeni ukweli, msio waoga. Lakini na nyinyi niwaombe, pale mnapoona mnakosea, hebu na nyinyi jirekebisheni kwa upande mmoja. Nyinyi mkitengeneza vizuri, manake sisi hatuna namna ya kuja tukaanza kusema hiki kuna hiki kuna hiki, hapana, kwa sababu wote ni wamoja. Wote tunahitaji wananchi wetu waweze kupewa huduma ya afya. Kwa kazi ya sisi viongozi kuwasemea, na nyinyi pia mlioko kule kwenye maeneo yenu. Nafahamu na nyinyi mna changamoto nyingi sana. Lakini changamoto zenu pia tukizichanganya na changamoto za wananchi, na sisi, mimi ndio mbunge, tunaenda tunawasemea. Jamani, kwa hiyo nendeni msimame kwenye kweli, msiwaonee watu. Sawa? Msiwasemee watu vibaya. Nendeni mkahakikisha kwamba mnawaeleza yale ambayo wana mapungufu na kweli yawe ni kweli. Lakini sio uzungumze jambo alafu mwisho wa siku fanya usizungumze.